Taarifa zaidi ungana nasi Handeni Digital TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العلي العظيم.
Kwanza kabisa tunamshukuru kaka yetu Msafiri ambaye ni msimamizi wa hoteli kubwa katika wilaya ya Handeni, Majumba Sita. Lakini pia tunampongeza kaka yetu Twaha Kulo kwa mashirikiano mazuri kama wanafamilia, kwa lengo na mazumuni kwanza kutambua mchango wa watoto yatima katika riziki walizokuwa nazo. Siku ya leo wakakubali kujinyima zaidi ya watoto 150 waweze kupata iftari kweli kweli. Tena neema iliyoko hapa ni kula na kubeba. Lakini vile vile mbali na iftari hii ambayo imewalenga watoto yatima, bado wale wasaidizi, kwa sababu mtoto yatima ana mlezi na walezi nao pia wamepewa nafasi waweze kufutari pamoja na vijana wao. Hii ni neema kubwa. Wajibu wetu sisi kama viongozi ni lazima tuendelee kuwaombea ndugu zetu waendelee kuruzukiwa, lakini wapewe rehema nyingine zaidi ya kuendelea kutambua makundi haya muhimu. Mimi nimeshuhudia hapa pia wajane nimewaona, alhamdulillahi rabbil alamin, na hakuna katazo la kula na kuto kubeba. Hapa ni kula na kubeba, ni ruksa, kwa sababu hii ni sadaka imetolewa kwa lengo la kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki sana ndugu zetu hawa wanafamilia ya kaka yetu Msafiri, lakini pia familia ya NEMDENDE yote, lakini haitoshi familia ya kaka yetu Twaha Kulo, familia hii ya ukoo wa Kulo wote, Mungu awabariki zaidi. Lakini ndugu zangu niwaombee mrudi salama. Nimeona hapa shehe wa kata, shehe wetu Muharami alikuwepo hapa, lakini vile vile wasaidizi wa shehe wa kata ya Chanika, ndugu yetu Shehe Jabiri Mjana Heri naye alikuwepo hapa, Ustaz Mohamed na mashehe wenyewe wa Kwenjugo hapa pia tumewaona, na viongozi wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vya siasa nimewaona, viongozi wa serikali pia tumewaona. Kwa kweli, kwa niaba ya familia, neno letu kubwa ni kuwashukuru sana kwa kuitika wito. Si kila anayeitwa anaitika, lakini nyie mkaitika, mmekuja kutusapoti. Mungu awabariki zaidi, mrudi salama mnakotoka, na nyie mkaendelee kuruzukiwa pia, muendelee kuyafanya majambo mfano wa haya. Pale ambako mnahisi tumefanya makosa kwa kukusudia au bahati mbaya, basi muweze kutusamehe sana. Ni mimi wenu mratibu wa zoezi hili, nikiwa naongozwa na wakurugenzi wangu hawa wawili, kaka yangu Twaha Kulo na kaka yangu Msafiri NEMDENDE. Yote kwa yote, Mungu atubariki, tumalize Ramadhani salama na tuendelee kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Asante ndugu yangu Mdoe.
Bana, kwa jina kwa naitwa Abdi Mohamed Mayaka, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kwenjugo, na bahati ni sasa hivi niko mtaa wa Bwira.
Kamanda hoteli, kazi inaendelea. Kamanda hoteli, mzee wa Kitaruei.
Kwanza tukio la leo ni tukio la iftari. Ndugu zetu wakina Twaha Kulo wakishirikiana ndugu yake Msafiri
Hapa ni kula na kubeba. Wewe ukimwalika moja kwa moja uhakikishe una vyakula vinavyobaki, maana yeye anakuja na wananchi watu wa
wametuita kwa ajili ya kufutari pamoja, jambo ambalo ni muhimu sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
yaani hapo umetupa mifuko, umefanya vizuri, lakini ingekuwa ni mchezo tungebuni mifuko mingine.
Kwa hiyo kwa kuongea zaidi hatuna mengine, ni kuwashukuru. Mwenyezi Mungu awazidishie pale walipotoa, basi awazidishie zaidi.
Safi kabisa.
Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie kila wakati mwaka ujao, miaka ijayo, basi waweze kufanya kama hivi umri ukiwepo inshallah.
Jamaa, noa ile ishakuja pale ya kwanza, zinakuja tena nyingine. Tupande turudi nyumbani.
Sababu watoto yatima ni watoto ambao hawana uhakika, hususan kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kubeba.
Unajua kutoa sadaka kwa watoto yatima ni muhimu sana. Sasa ndugu zetu kwa hili limewagusa na kaona ngoja wawaite watoto yatima ili nao watoe sadaka yao. Hii pia ni rehema kwao, na pia hata kwa watoto pia tuseme ni fadhila kubwa sana.
Yeyote ambaye anamfuturisha aliyefunga anapata ujira sawa sawa na mtu aliyefunga. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu la yankusu anha shay'a, hapunguzi chochote. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mmeandaa jambo hili, mpo katika haki, hasa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, mwezi ambao ujira wake ni mkubwa. Basi wallah, kila aliyeandaa jambo hili amepata thawabu kubwa.
Kabisa ambazo hazina mithali. Mtu tangu Ramadhani imeanza hajapata mgeni na hajamtafuta. Wageni wapo, kama hawajaingia kwako watafute, kama alivyosema Sayyidina Umar. Ndugu yetu huyu leo wageni ametutafuta, tumefika hapa. Wallahi, aljamaatu rahma walfarqatu adhab. Tunasema kuwa pamoja ni rehema kubwa. Allah anateremsha rehema yake kwa upamoja. Na kula peke yako umejaza masamaki, manyama na kila kitu kimejaa, lakini uko peke yako. Allah anasema adhabu ingoje. Sallallahu Muhammad.
Warhamhu fi janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu fi janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu fi janna.